Viongozi wanaounga mkono Rais William Ruto wamezidi kutetea hatua yao ya kuandaa hafla ya michango na hata harambee sehemu tofauti nchini, wakisema wanatimiza ahadi ya kuinua kiuchumi wananchi kama ilivyokuwa katika manifesto ya muungano wa Kenya Kwanza wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022.
Aidha, viongozi hao, mtazamaji, walisema kwamba hakuna hata senti moja kutoka kwa serikali ambayo inatumika katika michango hiyo kama inavyodaiwa na upinzani.
Tumpate mwanahabari wetu Steve Keter na mengi zaidi.
Katika eneo bunge la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, viongozi mbalimbali walijumuika katika hafla ya kuchangisha pesa kuinua biashara ndogo ndogo iliyoandaliwa na mbunge wa eneo hilo Oscar Sudi. Kando na pesa taslimu, mashine za cherehani, pikipiki, tenki za maji, magari na vifaa vingine vilipeanwa.
Ndugu yangu Oscar Sudi, umepata A+.
Licha ya minong'ono kutoka kwa upinzani na baadhi ya Wakenya kuhusiana na chanzo cha pesa hizo, viongozi hao walijitetea kwa kusema kuwa pesa hizo ni jasho lao binafsi pamoja na ukarimu wa marafiki zao wanabiashara na wala sio pesa za umma.
Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata dhururu. Hii ni urafiki. Ile mimi naambianga nyinyi, mimi ni mkarabati, engineer ya mawaya, mnaelewa? Tunaunganisha mawaya mawaya mpaka moto inawaka.
We have done very many empowerment programs in this country, lakini yenye imepita zingine ni ya hapa ya mheshimiwa wenu Oscar Sudi.
Aidha, walisema kuwa hatua yao ya kufanya michango inawiana na ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza ya kuwainua kiuchumi wanabiashara wadogo wadogo.
Na hiyo ndio tuliwaambia wakati wa kampeni, tukawaambia ajenda ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza itakuwa ni ajenda ya bottom bottom.
Vile vile walisifia serikali ya muungano almaarufu broad-based government, wakisema imewaleta Wakenya pamoja, huku wakiisuta upinzani kwa kile walichokitaja kama kueneza siasa za migawanyiko.
Na vile tunasema kwetu, sijachaguliwa kuserve our people. Nimechaguliwa kwa hii kazi ni serve Kenya mzima.
Jua iko watu wakiona watu wa chini wanasaidiwa, kazi yao ni kupiga kelele, kazi yao ni kufanya fitina, kazi yao ni kufanya utapeli. Wao wanatembea juu ya magari kule kwa masoko kutafuta wananchi wa kuongelesha, lakini Mheshimiwa Sudi ameita wananchi wake leo anawafanyia economic empowerment.
Steve Keter, NTV Jioni.